Kwamba tutatumia muda huu vema kwa kushiriki kikamilifu katika mafunzo ili kufikia malengo ya jumla na mafunzo yawe ya manufaa kwa ustawi wa nchi yetu, lakini sasa Ruvuma. Tukiangalia analysis inayofanyika ya matokeo ya kitaifa, bado Ruvuma hatufanyi vizuri. Kwa maana hiyo, ninawasihi sana kutumia fursa hii vizuri, tuweze kujiequip na masomo haya ya sayansi ili mwaka huu tusisomeke katika kufanya vibaya kitaifa. Tuwe wasikivu, tufuate taratibu tutakazoelekezwa katika mafunzo, tuthamini fedha inayotumika, tuthamini muda, kwa sababu tumepewa wajibu wa kusimamia kizazi kimoja hadi kingine, sisi kama warithishaji wa elimu. Kwa hiyo niwaombe sana tukafanya implementation ya kitu tutakachokuwa tumejifunza mahali hapa.
Zima la mafunzo haya ni kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari nchini kwa kuwajengea walimu uwezo wa kumudu umahiri mbalimbali kwa kutumia mbinu shirikishi, vifaa vya mtaala, zana za ufundishaji kulingana na mazingira waliopo. Aidha, mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo wa mbinu bora za ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati. Pia yanategemea kuwajengea uwezo wa kutumia mbinu za upimaji wa kuzingatia ujuzi wa umahiri wa masomo ya sayansi na hisabati. Nategemea baada ya mafunzo haya walimu watajengewa uwezo wa kutumia TEHAMA wakati wa ufundishaji na ufundishaji. Pia watajengea uwezo wa kuandaa kwa kutumia zana mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji kwa kutumia TEHAMA. Nategemea kuwajengea uwezo wa kufanya tafiti tatuzi changamoto mbalimbali za ufundishaji na ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati zitaweza kutatuliwa. Tutawajengea uelewa juu ya sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mtaala ulioboreshwa. Pia walimu watajengewa umahiri wa kumudu lugha ya ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati. Katika mafunzo haya tutakuwa na wataalamu ambao watawapitisha namna ya kufundisha masomo ya sayansi na hisabati. Kwa hiyo wapo wataalamu ambao watafundisha lugha ambayo itakuwa inatumika katika kufundishia masomo ya sayansi na hisabati. Pia tutaimarisha utafiti bora wa shule kwa tathmini ya masomo ya sayansi